Maranatha. Shalom. Asante sana. Nimefurahi kusikia wengi wanajua shalom. Maana ni muda mrefu kidogo haijatumika hiyo salamu. Sabato njema. Haleluya. Nashukuru sana kwa kweli. Mimi ni mmoja wa ambao naweza nikasema sabato ni njema sana kwangu, hasa ya leo, kwa sababu Mungu ametembea na mimi katika maisha yangu yote, hasa juma hili ambalo tumelikamilisha hivi jana. Leo tuseme tunalikamilisha kwa sababu ni siku ya Bwana, siku takatifu, siku ya mapumziko. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa vile ambavyo ameweza kuwaleta kama mlivyo leo. Mungu kunikutanisha na ndugu katika Kristo kama hivi ni kuniongezea sababu ya kuona vile ambavyo nahitaji kuendelea kutembea ndani ya Yesu. Haleluya. Hapa ndio mahali pekee ambapo mimi nahesabu kwamba usalama upo. Unapokimbia kimbia katika siku sita za juma, alafu ukapata nafasi ya kuja kutuliza akili na watu wa Mungu, kwa kweli jina la Bwana liweze kusifiwa. Asante kwa programu ambazo zimeendelea tangu asubuhi. Kusema ukweli, kufikia wakati kama huu tungesema tu jamani, inatosha, tupumzike, tuende tukale. Lakini basi Mungu ana makusudi na ratiba zake. Ndio maana ameweza kutupatia ratiba maalum ambazo tunaweza kuendelea kusikia sauti yake tukiwa nyumbani mwake. Haleluya. Kwa hiyo usijisikie mpweke, upo mahali sahihi, upo nyumbani mwa Bwana. Nimefurahishwa pia na viongozi wote ambao wametangulia, wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Msafiri Maenge. Kwa kweli nafundishwa kwamba Mungu ana makusudi na kila mtu. Ukiona mpaka leo uko hapa, ujue Mungu ana makusudi na wewe. Kitendo tu cha Mheshimiwa Msafiri kusimama hapa, kwa namna fulani Mungu anaponya mioyo ya watu. Unajua hakuna moyo unaoponya kama moyo mchangamfu. Na ndugu yangu mwenyekiti amesimama kwa uchangamfu, akiongozwa na viongozi wengine wamesimama kwa uchangamfu kabisa hapa. Kwa kweli yani uweze ukajikuta unasinzia, labda uamue tu. Haleluya watu wa Mungu. Ndio. Nafurahi pia kwa kusikiza nyimbo za wanakwaya wetu. Jamani, wanakwaya wameimba vizuri. Au nyinyi mnasemaje? Nyimbo, nimegundua nyimbo zina kitu cha ziada ambacho tumefungwa macho sana kuweza kufahamu. Laiti tungewaza kwa nini Mungu naye aliandaa kwaya na akamweka Lucifer, afu akampatia ufundi wa kuimba, ufundi ambao leo hii sijaona kwa sifa ambazo anapewa kwamba kuna mtu ambaye kupata, japokuwa kuna waimbaji mashuhuri wengi sana, lakini kufikia sifa ambayo alipewa Lucifer sijasikia sikiaga yani. Naona kama alikuwa na sifa nyingi sana. Ikiwa ina maana nyimbo ni mpango wa Mungu jamani. Nyimbo ni ibada ambayo ipo katika level nyingine. Nyimbo zilizoimbwa hapa zina mahubiri ya kutosha kabisa yani. Ukisikiliza tangu wameanza kusimama vijana, wanaleta wimbo wa kwanza wakizungumzia kuhusiana na kuinua macho juu kumtazama Mwokozi ambaye yeye ndiye mwingi wa rehema. Bila kurudi nyuma tuzione rehema nyingi, makosa yetu mengi mengi, mapungufu mengi, lakini tunaambiwa tuinue macho yetu juu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumtazama Yesu. Tena wakasema Yesu ni upendo, anatupatia upendo wa ajabu sana. Hayo sio mahubiri ya kutosha, kwa sababu hata katika yale ambayo tumekuwa nayo katika juma zima, watu wa Mungu, juma hili tumebarikiwa. Yaani tena wa kwanza ambaye amebarikiwa ni mimi, kwa sababu sikuwa na mawazo ya kuja katika hizi semina. Niseme tu ukweli, unajua ukweli uko pale pale. Wakati mwingine tu tunasemaga ukweli. Huo mpango kulingana na ratiba nilivyoiona ya kwangu, sikuwa hata na mpango, ila Mungu ana ratiba zake. Mungu anazo ratiba. Nikajikuta tu nimeweza kuhudhuria na mimi. Alafu kwa taarifa yako, watu walikuwa ni wengi. Katika historia ya mahudhurio mwaka jana nikijaribu kuhesabu na mwaka huu, katika kipindi ambacho nimeona mimi kwa macho yangu, watu wamehudhuria vizuri sana katika juma la maombi. Ni wiki hili hapa lililoisha. Waliokuja watakuwa mashahidi. Haleluya. Kwa hiyo jamani, nyimbo zinavuta watu katika usikivu na kukumbushana kuwa kwenye tafakari ya ndani sana. Mimi Ni mmoja wa wale ambao huwa wanabarikiwa sana sana. Upendo wa ajabu ambao wameimba kwa yetu ya kanisa, vile ambavyo Mungu bado hata tunavyomkosea na nini anatupatia rehema tu. Tunapojisahau kwa sababu ya neema anazotupatia, yeye anaendelea kuongeza tu rehema. Hata akitupiga konzi kidogo kutukumbusha kwamba sisi hatujajiumba wenyewe, tukatetereka, bado yeye anafungua zaidi mlango wa rehema. Kwa kweli tunakumbushwa mengi tunapokuwa tukisikiliza nyimbo. Mungu awabariki sana waimbaji wote wa kanisa. Nikisema wote na wale ambao mzee Msafiri pale alisema ni pamoja na wewe, kwa sababu unaimba wimbo kwa hisia, unaunganisha sauti ambazo tunaamini kwamba kuna siku moja inakuja ambayo tutaungana sote tukaimba wimbo, na ule wimbo hata mashairi mpaka leo hatuyajui, lakini tunajua ni mashairi ya shukrani na kumsifu Mungu. Kwa hiyo pale ambapo tumeimba wimbo nambari 9, hata bila kujua kwamba wimbo aliyeutunga aliguswa vipi na Mungu, lakini tukapata mguso kwa wimbo huo, bado tunavutwa karibu zaidi na Yesu, watu wa Mungu. Haleluya. Ndipo ninawaalika watu wa Mungu leo hii, hebu twende tuangalie upande wa Yesu. Tunapopata nafasi kama hii siku ya leo, siku ya Sabato, tugeuze macho yetu, tuache kujiangalia sisi wenyewe. Tumwangalie Yesu. Alafu tunaweza tukaona kwamba kitendo cha kuchukua hatua na kugeuza tu kumtazama Yesu kinaweza kikabadilisha maisha yetu kwa namna gani. Tumekuwa na visa katika wiki lote hili, nami nikatamani niweze kuvihusisha au kuvisisitiza kwenu katika siku ya leo, pale ambapo tunataka kuisikia sauti ya Mungu, basi tuweze kujua kwamba kuna engo mbalimbali ambazo unaweza ukageuza sikio lako, ukageuza macho yako, alafu ukawa na usalama zaidi kuliko zile zingine ambazo tumezoea kibinadamu na zile ambazo tunaongozwa sana na mwovu shetani kuweza kuzitazama. Asubuhi leo niwaalike tunapoenda kwa ajili ya maneno mafupi haya, kwa sababu na muda wenyewe ambao tumekuwa nao ni mfupi, muda unaenda sana kuliko vile ambavyo tunatarajia. Basi tuweze kuinamisha nyuso zetu na kumwalika Roho Mtakatifu. Uwepo wako katika masaa haya, wewe mwenyewe ndio ukazungumze nasi, kanitumie tu kama chombo kwa yale ambayo Mungu umeweza kunipatia na nikaona ni utajiri mkubwa. Hebu watu wako wakabarikiwe kwa namna ambayo wewe mwenyewe unapenda. Yale ambayo umetubariki katika wiki nzima, na umetubariki sana kwa siku ya leo, kwa program zote ambazo umekuwa ukiziongoza. Tunamwona Roho wako Mtakatifu. Tunamuomba akamwagwe kwa wingi kwa kila mmoja wetu ambaye umetupatia dakika chache katika maisha yetu yote ambayo umetupatia. Unasema neno hili ni la muhimu, hebu tukalisikilize. Mungu wetu kuwa pamoja nasi sasa, na tunangoja kuona baraka zikimiminika katika maisha yetu. Kuanzia sasa tukageuzwe na kuenenda huku tukikutazama wewe. Kwa jina la Yesu, amina. Asante. Jamani, katika maisha yetu tuna haja ya kugundua kwamba Mungu ametupatia zawadi. Mungu ametupatia kila mmoja wetu zawadi kwa sababu sisi ni watoto wake. Yeye mwenyewe ndio ambaye alituumba, sisi ni viumbe vyake. Ila tu kwa sababu tunaye mshitaki ambaye amekuwa akipambana usiku na mchana kwa ajili ya kuona kwamba mwelekeo wetu, namna ambavyo tunaangalia, tukae katika kona ambayo si sahihi. Kwa namna fulani tunaona kabisa kwamba tunavurugwa na mambo ya maisha kwa namna tofauti. Na wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba maisha yanaonesha baraka sana mpaka zinapitiliza, alafu tukajisahau, tukaona kwamba hii engo hii ndio sawa sawa. Ila baadaye tena ukiangalia vizuri unaona mbona bado hata hairidhishi, mbona haielekei katika hali ambayo pengine ingenifanya niweze moyo wangu uweze kuridhishwa nayo. Na ndio maana tunaona hata matajiri hawalali leo hii. Hivi kweli zile ndizo baraka ambazo Mungu alitupangia? Ukifikiria kwa makini bado unahisi moyo una utupu, moyo una uhitaji, moyo wako bado haujakamilishwa sawa sawa. Na hii ni hali ya kidunia ambayo tunaambiwa ipo. Lakini tunapoifikiria hali hii katika namna zote hizo, tunatakiwa tuweze kuamini kwamba ipo zawadi ambayo hata hujawahi kumwomba Mungu akupatie. Na hii ndiyo ambayo itakuwa na kiini katika somo letu la leo. Sasa utaanza kunielewa vibaya, lakini tukifuatana kwa makini utajua ni kitu gani ambacho Roho amependa kuzungumza na wewe siku ya leo. Tumeanza na wimbo nambari 127 kwa sababu za msingi, ni salama rohoni mwangu. Lakini tumesoma fungu kutoka kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza na mstari wa pili, tukaliita kwamba hilo ni fungu kuu kwa makusudi kabisa. Mungu ametupatia hayo kwa makusudi kabisa, na mengine mengi ambayo hata muda unaweza usitoshe. Tukasomewa hapa, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Haikusema mkiangukia katika majaribu ya umaskini. Haikusema mkiangukia katika majaribu ya magonjwa. Haikusema mkiangukia katika majaribu ya kuondokewa na wenza. Haikusema mkiangukiwa katika majaribu ya utajiri. Labda wengi hatujui kwamba utajiri pia ni majaribu. Kama umaskini ni majaribu na utajiri pia ni majaribu. Haikusema wazi, lakini imesema tu hesabuni kuwa ni nini? Hello? Ni furaha, ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu. Leo hii nataka nikutie moyo, neno hili ni kubwa sana kutoka katika kitabu hiki cha Yakobo. Ni furaha tupu. Na kama ungetaka kupata jibu la haraka haraka kwamba zawadi hii ambayo hujawahi kuiomba ni zawadi gani ambayo nataka niizungumzie, wala sitangoja niseme mwishoni, naisema sasa hivi hapa kwamba zawadi hii ambayo Mungu anaisema hujaomba, ila yeye Mungu anakupatia, ni zawadi ya majaribu. Kama Mkristo unatakiwa uhesabu majaribu kama ni zawadi ambayo hukuwahi kumwomba Mungu akupatie. Sasa unaanzaje kuhesabu kwamba majaribu ni zawadi, wakati sote tunajua kabisa majaribu yanatuweka katika hatua mbaya zaidi? Leo hii nikutie moyo mtu wa Mungu, nitaenda kwa ufupi sana kujaribu kutoa kama summary kwa kile ambacho kimekuwa katika ulimwengu huu, katika maisha yetu. Pengine ni katika maisha haya au katika maisha ya miaka mingi, hata kabla hatujawaza kuzaliwa. Lakini yote haya yakutie moyo. Ndio maana tukawa hata na huu wimbo tunaimba. Leo hii tunazo nyimbo ambazo tunaimba, lakini hatujui nini kiliwasukuma wale watu mpaka wakaandika hizo nyimbo. Leo wimbo nambari 9 umehubiriwa mara nyingi sana na baadhi ya wafundishaji kwenye semina na maeneo mengi mengi, kwamba chanzo cha ule wimbo kilianzana na mtu ambaye alijaribiwa sana, mtoto wa kike ambaye kisa chake kimehusishwa na masomo ambayo tumepewa katika wiki hii pia, mtoto mwingine wa kiume. Kwa hiyo mizani ikabalance pale kwamba jaribu hili lilimpata mtoto wa kike, likaja likampata na wa kiume, mtoto ambaye yeye alipata jaribu kubwa sana katika maisha yake. Na kipindi hicho hata imani ya Waadventista wa Sabato kama inavyoitwa hivi ilikuwa haijaanza. Lakini tunajua chimbuko, kwa wale ambao wamepita madarasa ya vijana na nini, wanajua kwamba chimbuko la imani ya Waadventista wa Sabato kwa safari vile ambavyo lilipita mpaka kwenye hatua ya Wabaptist. Huyu dada ambaye anasimulia alikuwa ni Mbaptist. Lakini wimbo tunauimba leo, wimbo nambari 9 ni wimbo ambao huyu dada aliutunga akiwa katika kilindi cha majaribu, na leo hii tunauimba wimbo nambari 9 tumeimba hapa wakati tunafungua ibada yetu. Aliimba akiwa kwenye majaribu, na leo hii umekuwa ni wimbo unaoimbwa kweli kweli kwenye madhehebu mengi, ikiwemo na sisi hapa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ushuhuda ambao binti yule aliutengeneza wakati ambapo amekata tamaa kweli kweli. Kukata tamaa ambako leo hii kunatukuta hata sisi. Miongoni mwetu tunao mabinti, tunao vijana ambao wamekata tamaa kwa sababu pale ambapo walikuwa wameweka tumaini lao na wakaona safari ambayo ninaenda nayo sasa hivi, hizi ndio baraka ambazo nilikuwa nataka Mungu anipatie. Wakati moyo umetulia kweli kweli, anasema sasa hapa ndio nimefika kabisa, mwisho wa reli, kama furaha yangu iko hapa, nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Ndipo tumaini linaonekana kuzimika.